Yeye vile imesemekana hapa, alikuwa ni mpigania uhuru yeye mwenyewe. Yeye ndio sababu yeye ni shujaa, si sababu tunasema yeye, tunamuita yeye hayati. Yeye alipigania uhuru, yeye ni Field Marshal, Field Marshal Mukami wa Kimathi. Yeye mwenyewe waliteswa kabisa na wabeberu, na Mau Mau walijitokeza wakaenda msituni kupigania uhuru. Kulikuwa na sababu inajulikana. Uhuru wa nchi yetu ililetwa kwanza na juhudi ya Mau Mau. Kuna wengine ambao wako msituni ambao walipigana, wengine katika vyama vya ufanyikazi, wengine katika vyama vya siasa, katika bunge na kadhalika. Juhudi haya yote ilileta uhuru katika taifa letu. Lakini vile wengine wamesema hapa, Mau Mau ambao walipigana hawakupata riziki. Wale makaragosi ambao walikuwa na ramba matako ya mzungu, wengi wao ndio wakapata hata mashamba, wale ambao walikuwa wanapigania Home Guards and Loyalists ya mzungu. Sasa wakati imewadia ya kukumbuka hao watu. Kwanza tulipokuwa kwa serikali na Bwana Kibaki, tukakubaliana kwamba Mau Mau itolewe kwenye orodha ya ile vyama ambayo inaitwa terrorist organizations. Ndio sisi tukatambua Mau Mau kama a liberation movement wakati huo. Baadaye wakawa wao wana kupitia kwa chama chao kiongozwa na mzee Gitu wa Kahengeri huyu, wakanataka ridhaa kutoka kwa serikali ya Kiingereza, wakaajiri mawakili, wakashtaki serikali ya Uingereza katika mahakama kule Uingereza for the compensation.